Mke wa marehemu Elias Julius Msuya ambaye amefariki dunia kwa kuuawa na watu wasiojulikana maeneo ya Nadokati, kata ya Murieti, jijini Arusha, ambaye alikuwa ni dereva wa bajaji. Baada ya watu hao kumuua, walichukua bajaji yake na kwenda kuinyofoa vitu mbalimbali ikiwemo injini na kadhalika. Akizungumza kwa majonzi, mkewe amesema kwamba mumewe mara ya mwisho alimuaga kwamba anakwenda kuwatafutia riziki watoto wake, ikiwa tu alikuwa amekula chakula cha mchana. Baada ya hapo hakupata taarifa yoyote kuhusiana na mume wake mpaka pale alipokuja kufuatilia na kujua kwamba mume wake ameuawa. Huku mama yake mzazi wa Elias akisema kwamba alikuwa ni kijana ambaye wanamtegemea kwa asilimia kubwa katika kuiendesha familia, lakini alikuwa ni kijana mpole asiyependa maneno na watu. Hata hivyo, mdogo wake amesema kwamba kwao wamezaliwa wawili na kaka yake ametangulia na walikuwa kama mapacha, lakini anaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani.
Mume wangu alitoka siku ya Ijumaa mchana nyumbani kuja kula. Alipomaliza kula chakula cha mchana akaniambia, mke wangu mimi naondoka, naenda kutafuta riziki ya watoto wetu. Nikamwambia sawa mume wangu, lakini usichelewe kurudi. Akaniambia sawa. Akaniambia, akamchukua mtoto wake akamwambia mwanangu bye. Mtoto akamwambia baba, nataka uniletee benteni na soda. Akaenda na dukani akaenda akamnunulia. Akaniambia mke wangu mimi ndo naenda. Nikamwambia sawa. Nikakaa ikafika saa 3 nikaona hajaja, ikabidi nimpigie simu nikakuta hapatikani. Nikakaa nikasema mbona sasa sio kawaida yake kuchelewa. Ikabidi tena nipige simu nikakuta pia hapatikani. Nikampigia bosi wake nikamuuliza vipi kijana wako amekupigia? Akaniambia hapana, hajanipigia. Nikamwambia una taarifa gani? Akaniambia sina. Nikamwambia basi hajaja mpaka sasa hivi simuoni. Akaniambia hebu ngoja nimpigie marafiki zake. Marafiki zake wakawa nao hawapatikani. Akaniambia hawapatikani lakini wewe lala tu, asubuhi tutajua moja. Nikamwambia sawa, lakini nikasema sasa hivi imefika saa 6, acha nimpigie wazazi wake niwaambie kwamba mtoto mpaka sasa hajaja. Nikawapigia simu nikamwambia watoto sijamuona. Nilipolala asubuhi nikaamka mapema nikasema ngoja kama nisikilize kama kuna taarifa yoyote. Nikaambiwa sikupata. Ikafika saa 4 nikasema siwezi kuvumilia, ngoja nitoke tu barabarani nikamtafute. Kwa nikampigia mwenye bajaji nikamuuliza uko wapi? Akaniambia ndo nashuka. Nikamwambia njoo basi nataka twende tukamtafute mume wangu maana sijamuona. Akaniambia sawa. Akaja akanichukua na bajaji tukaenda Mount Meru kumwangalia, tujamkuta. Tukaenda pia Central, tukaenda pale akatuambia hamna mtu kama huyo. Majina yake alikuwa anajiita Ima, lakini mimi nikamwambia sio Ima, anaitwa Eliamini. Akasema hilo jina mbona hatulujui? Nikamwambia ndio hilo jina lake analotumia. Basi wakatuambia basi hapa hayupo, nendeni tu huko mtaa wa chini muangalie. Ndo tukaenda tukaambiwa twende Morombo. Tukaenda Morombo nikaona bajaji yake. Nimeona bajaji nikauliza, jamani huyo atakuwa yuko hai? Wakaniambia ndio. Nikasema kwa sababu huyu hajala mpelekeni mahali tu akale kwanza. Kumbe ndo alikuwa chanzo cha kuondoka naye. Hata kwa alivyompeleka hospitali sijamuona mpaka leo. Nikamwambia jeshi la polisi liwafuatilia watu wanaoua watu ovyo, kwa sababu matukio yamekuwa mengi sana. Nilivyouliza niliambiwa alishambuliwa na watu waliokuwa ni watatu, abiria walikuwa wamempakia dampo. Walipopakia dampo wakawa waliwaambia wapeleke huko chini. Sasa kwenda kule ndo kwa kurudi tena, nikaambiwa kwamba aliuawa.
Naitwa Witness Daniel Msuya au Mama Eliamini. Ilikuwa ni Ijumaa jioni, mida ya usiku wa saa 7. Mke wake alinipigia simu akaniambia kwamba mwenzake hajarudi. Usiku ule tukajaribu kumtafuta kwenye simu yake lakini hakupatikana. Tulimtafuta sana mpaka ile majira ya saa 12 asubuhi pia hakupatikana. Tukaendelea kumtafuta, kumpigia tena simu Kwenye simu yake majira ile ya asubuhi haikupatikana pia, mpaka ile majira ya mchana pia hakupatikana kabisa. Mpaka ile majira ya jioni kabisa mida saa 10 hivi nikampigia huyo tajiri yake wa bajaji. Nikamuuliza vipi kijana, akaniambia bado hajapatikana, ila yeye yuko mitaa ya Morombo huko chini. Akaniambia kwamba bajaji ameiona lakini kijana hayuko salama. Nikamwambia vipi hali yake? Akaniambia hali yake sio nzuri. Nikamwambia kivipi? Akaniambia kijana amefariki. Basi mimi kama mama nikajifunga tumbo langu, nikajikaza. Niliumia sana. Niliumia sana, nikatafakari mengi mno. Lakini kwa kweli sikupata jibu. Nililia sana. Nikasema hata nikijipigiza sana haitasaidia kama kijana wangu hayuko. Lakini baada ya upelelezi nikasikia watu wanasema kwamba mida saa 2 alikuwa anajaza sheli mafuta. Akawa amepata abiria special. Akawapeleka huko alikuwa awapeleka. Sasa sikujua kwamba alikuwa kwamba sio hao special kwamba alikuwa anawapeleka mpaka wapi. Baadaye kaisema kwamba hao hao labda walikuwa wamemkodisha, kana kwamba walikuwa na nia ya kufanyaje, wa kufanya hilo tukio la kumteka na kuyapoteza maisha yake. Mtoto wangu mimi anzia nimemlea hakuwa na ugomvi wowote. Sija kusikiaga mashtaka yake. Sio mlevi, wala sio mvutaji wa sigara. Ni mtu na familia yake, anafanya kazi zake, anajitafutia riziki kwa ajili ya kulea familia yake. Nilikuwa natamani sana serikali hili jambo wasilifumbie macho, yani waweke ulinzi, yani kwa kina sana. Yani haya matukio yamekuwa ni mengi sana katika eneo letu hili la Arusha. Mara kwa mara maeneo hayo mtoto wangu alikouliwa, nasikia hayuko tu peke yake, wako wengine waliuliwa kabla ya kwake pia, kama wiki mbili zilizopita na miezi pia iliyopita. Ningeomba serikali ifuatilie sana kwa kina hao watu. Niliongea naye kwenye simu, ilikuwa siku ilikuwa ni Ijumaa tulivyompoteza. Niongea naye kwenye simu siku ile ya Alhamisi. Nikamsalimia vizuri, akaniambia mama, baadaye nitakuja nyumbani, lakini hakuja nyumbani. Yaani alikuwa anakuja tu nyumbani kunisalimia. Maana kuna mambo tulipanga tu mengi ya kifamilia kwamba ingetakiwa tuwe tunazungumza mambo yetu kwa ajili ya maendeleo ya familia yetu. Niambia uje basi tupange tufanye 1 2 3 kwa ajili ya mambo yetu ya familia. Hakupata nafasi ya kuweza kuja. Na washauri pia wana bajaji wenzake. Kipindi hiki kimekuwa na matukio mbalimbali ya kutisha sana na ya kuogopesha. Wakati mwingine wengine kufupishwa maisha yao. Wawe makini sana na abiria ambao wanaowapakiza. Wawe makini sana. Mimi ningetamani huyu wa kwangu tu angekuwa tu hata wa mwisho kabisa, serikali ichukue hatua kali. Asiwepo tena mzazi mwingine na ambaye ameumizwa kama mimi nilivyoumizwa. Yaani serikali ichukue hatua kali sana kudhibiti hilo eneo, ama matukio yasiendelee kuwa kutukia mara kwa mara.
Jina naitwa Grace Julius Msuya. Mimi kwetu ni wa pili. Alifariki ni kakaangu wa kwanza. Juzi Jumatano alinitafuta tukachat kuhusu mambo ya familia. Akaniambia shaongea na mama anakuja. Alhamisi tena akanijulia hali. Akaniambia anakuja, atakuja nyumbani, nikamuitikia sawa. Akaniuliza kuhusu mtoto wangu hajambo, nikamwambia hajambo. Akaniambia baadaye nitakuja hapo, nikamwambia sawa. Alhamisi asubuhi tena akanitafuta hujambo, nikamjibu. Akaniambia nitakuja hapo, nilikuahidi nitakuja lakini sijaja, ila nitakuja. Ijumaa tena asubuhi alinitafuta akaniambia jana amebanwa na mambo yake hakuweza kuja nyumbani, kwa hiyo atakuja jioni. Hakuweza kufika, yani ndio mara ya mwisho kuchat mimi na kakaangu. Alafu saa ile Ijumaa ile kimvua kinachonyesha nyesha ile kilivyoanza kunyesha nyesha, nilikuwa niko barabarani lakini sikujua kwamba ni kakaangu.
Amepita, ila rafiki yake ndo alimuona baada ya msiba, akasema kama ni mdogo wake mbona kakako amepita, kama ni mdogo wake mbona ile siku ambayo tulikuwa tumesimama pale tunajikinga mvua kakako ndo alishuka hivi kushuka chini. Nikamwambia pengine hata Mungu alikuwa ananiepusha nisione kwamba ananiaga, maana ashaniaga kwenye simu tokea jana. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mama aliniambia hivi. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mama aliniambia hivi, kakako hajalala nyumbani jana, naomba umtafute, mimi nasafiri, naomba umtafute na kila tukio linalotokea unipe taarifa. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda kanisani, wakati nimerudi nimekaa hapa ndani nakula, lakini amani haiji kabisa. Nikasema ngoja nichukue hela niende nikanunue vocha. Wakati nataka kumpigia, majirani wananizuia, wananiambia kwamba subiri kwanza, subiri kwanza kidogo. Wananiambia subiri kwanza kidogo, usiwe na pressure. Kama wifi yako amekwambia anamtafuta, itakuwa ni kweli anamtafuta. Baada ya hapo nikawa nimeona bajaji imekuja hapo, wananiangalia mimi, wanaongea, lakini mimi sikujua tukio lolote. Akawa kaka mmoja ambao ni rafiki yake sana, ambao ndo alimuongeshaga kwa masuala ya bajaji. Nikamuuliza, vipi, umemuona ndugu yangu? Akaniambia hivi, sijamuona. Mimi jana nilichati naye akaniambia leo ataniachia bajaji. Nikamwambia mtafute basi, maana mke wake anapata pressure kuanzia jana alivyomwaga mchana mpaka sasa hivi hajapatikana, mtafute ndugu yangu. Wakaniambia ndo tuko na hao hapa tunafuatilia hilo swala. Nikamwambia basi sawa, lakini mimi nikaingia huku ndani nikalia, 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 nikasema ee Mungu, naomba uniepushie hichi ninachokiwaza, na ni kwa nini tokea niko kule kanisani nakiwaza tu hichi kitu, naomba uniepushie, kakangu mimi yuko hai, yuko hai. Yule kaka alivyoondoka aliniambia hivi, utaweza kuchukua namba zangu za simu ili uwasiliane na mimi. Baadaye kweli nikachukua namba za simu nilivyotoka huko ndani kumuomba Mungu. Nikachukua namba za simu nikaongea naye. Akaniambia tumeiona bajaji. Nikamwambia sawa. Baadaye kidogo akaniambia Gire, tuko hospitalini. Sasa hiyo wifi ameniambia kakako ni mzima, ana shida yoyote, ni majambazi tu wamemvamia, wamemkatakata, ni mzima. Nikasema sawa. Lakini nikitaka kurudi ndani miguu inaniisha nguvu kabisa, siwezi kabisa. Baadaye nikawa nimelala kwa jirani yetu. Ananiambia mpumzika kwanza hapo ushushe pressure. Nikawa nimelala. Yule kaka akanipigia tena simu. Aliponipigia mimi simu akaniambia, Gire, una taarifa hizo? Nikamwambia sina. Akaniambia kakako hatunaye tena. Basi ndio mimi hapo nililia, nililia mno. Yaani sijui kwa kweli kama nitaweza kumsahau kaka yangu. Maana tuko wawili na tulikuwa tunapendana mno sana sana. Mpaka kuna muda alikuwa ananiita pacha. Pacha, wewe ni ndugu yangu. Hata nikifeli najua wewe upo utanisaidia. Hata ukifeli usisite kuniambia, japokuwa sisi ni maskini, ni maskini jeuri. Usisite kuniambia mdogo wangu. Usisite.